Mtewele General Traders, mawakala wa Yara Tanzania Limited, wanawaletea punguzo kubwa la bei kwa mbolea aina ya Yara Mila Otesha. Mbolea hii ina virutubisho vyote muhimu vinavyohitajika kwa mmea. Mbolea hii ni maalum kwa ajili ya kupandia mazao mbalimbali. Mbolea hii inapatikana kwa ujazo wa kilogramu 25 na kilogramu 50 na inapatikana kwenye maduka yetu yote Njombe mjini na Mbinga mjini na kwa mawakala wetu wote. Tumia Yara Mila Otesha kwa mavuno bora na unaipata kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0754781519 au 0754268605. Kwa huduma bora na bidhaa bora, karibu Mtewele General Traders tukuhudumie. Karibuni sana.
Katika utekelezaji wa mpango huo, serikali imeanza na hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyoko kusini magharibi mwa Tanzania katika mkoa wa Njombe, ambapo ndani ya hifadhi hiyo kunatarajiwa kujengwa hoteli 5 za kitalii.
Katika hifadhi hii tumetenga maeneo matano kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli za kitalii. Maeneo hayo tumeyatenga katika eneo la Kimani ambapo tumetenga maeneo matatu. Eneo la Ikovo tumetenga eneo moja na eneo la Kipengere Range au Ibaga tumetenga eneo moja.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere imeanza kupata watalii wa ndani na nje kufuatia uwepo wa vivutio mbalimbali vya maarufu ikiwemo pango linaloelezwa kwamba alijificha chifu wa Wahehe Mkwawa wakati wa vita, maporomoko ya maji zaidi ya 7 na miamba ya aina mbalimbali. Baadhi ya watalii waliofika katika hifadhi hii kujionea mazuri yaliyomo ndani ya hifadhi hiyo ni mkuu wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya Reuben Mfume, ambaye amezungumzia vivutio vilivyomo katika hifadhi hii.
Kiukweli hifadhi ya Mpanga Kipengere ni moja ya maeneo ambayo ni mazuri sana ambayo tunaweza tukawahamasisha Watanzania kuweza kutembelea. Yapo mambo mengi ambayo tumeweza kuenjoy, hasa utalii wa kupiga kambi. Najua watu wengi wanaweza kawa nadhani Mpanga Kipengere unaweza ukaja na kuondoka, lakini sisi tumepiga kambi na tumeweza kuenjoy sana. Kwanza ni namna ambavyo utulivu wa usiku, kelele ya maanguko ya maji ni kitu ambacho unapokisikiliza kina mvuto wake. Lakini kitu kingine ni pamoja na nyota. Wakati wa usiku palikuwa pana nyota sana kwenye hili eneo, kwa hiyo unaenjoy kuona vitu vya namna ile. Kwa hiyo ni moja ya sehemu nzuri, lakini pia maporomoko yenyewe. Maporomoko ni mazuri. Ukiangalia tumefanya kupanda miamba ile rock climbing, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya tofauti sana. Ukienda kwenye pango la Mkwawa kuna masimulizi mengi sana ya Chifu Mkwawa. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tunawakaribisha Watanzania na watazamaji wa ITV ili waweze kuja kutembelea maeneo haya, kwa sababu ni eneo la kuvutia sana ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi, pamoja na kwamba hapa pametufaa, lakini pakiweza kuboreshwa kama maeneo mengine ambavyo yameweza kuboreshwa, inaweza ikawa ni sehemu nzuri sana. Lakini pia barabara sio mbaya sana kama kipindi cha mwisho ambacho tulikuja, kwa sababu hii ni mara yetu ya tatu tunafika kwenye hili eneo na mara zote tumekuja tunapiga kambi. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo inatuvutia. Kwa hiyo wakiweza kutengeneza barabara ikawa ni nzuri zaidi, tunaamini kwamba itawavutia Watanzania wengi, kutokana kwamba sio kila mtu ana gari ya juu, wengine magari ya chini. Kwa hiyo ukiwaweza kuwavutia hawa wakaja, inaongeza hata idadi ya watalii kutembelea hapa.
Tumeenjoy sana. Kikubwa kilichonifurahisha kwenye hifadhi ya Kipengere, cha kwanza ni mazingira. Mazingira yako really natural. Shida kubwa ya Watanzania tumeweka utalii ni wa wazungu, ndio tatizo letu. Lakini ndugu zangu, Utanzania tuko utalii tuanze sisi wenyewe wa ndani.
Eneo ambalo Mkwawa mwenyewe alikuwa anakwenda kwa ajili ya kupata shughuli ya kuoga, na kuna sehemu ambayo imetengenezwa, alikuwa amevunja jiwe kama ngazi ya kuteremkia eneo hilo, lakini pia alikuwa anapata hapo maji ya kupikia.
Kaimu meneja wa hifadhi ya Mpanga Kipengere Alfred Pondamali amesema tayari serikali imekwishafanya ukarabati wa barabara kwa kilomita 13 kutoka barabara kuu ya Makambako Mbeya, sambamba na ujenzi wa vyoo katika eneo la hifadhi.
Maboresho hayo yamehusisha ujenzi wa barabara ambayo inatoka katika eneo la kuingilia.
Serikali sasa hivi iko katika kufanya promotion ya maeneo yaliyopo kusini mwa Tanzania, ikijumlisha eneo hili ambalo eneo hili halina wanyama sana, lina ndege wengi na maeneo ya waterfalls au maporomoko, kuna mapango na vivutio mbalimbali ambavyo watalii wengi wakija wanayafurahia. Natoa wito kwa Watanzania wote wa mikoa jirani Mbeya, Iringa na Njombe pamoja na Watanzania kwa ujumla kutembelea kwenye maeneo haya ambao wanaweza wakatumia kwa namna mbalimbali. Matumizi ya eneo hili kama mlivyoona, kuna maeneo ambayo watu wanaweza wakafanya camping, wanaweza wakafanya walking tours, wanaweza wakarekodia movies, wakarekodi kwaya, wakafanya engagements, wakafanya pre-weddings, pictures na photoshoot. Kwa hiyo kuna maeneo mazuri sana ambayo wanaweza wakatembelea wakajionea vivutio mbalimbali kwenye maeneo haya. Hili ni eneo mojawapo kati ya vivutio ambavyo viko kusini ambalo linakuwa kwa kasi kwa sababu ya uzuri wake. Kama mlivyojionea, kuna mandhari mbalimbali za kuvutia pamoja na hali ya hewa nzuri kabisa ambayo inawafavor watu mbalimbali wa aina mbalimbali. Nawakaribisha sana Watanzania wenzangu kutembelea katika eneo pori la akiba la Mpanga Kipengere, Tanzania Unforgettable.
Iliyoko katika mkoa wa Njombe, ikiwa ni miongoni mwa hifadhi zilizo chini ya mamlaka ya hifadhi za wanyamapori Tanzania TAWA.